Oi, ni aje? Karibu tena kwenye Kasomo TV, sehemu pekee ambapo unapata zile zinazo trend ndani ya wakati husika. Mimi naitwa Edson Teni. Sikia hii hapa. Mara baada ya video ya Komasava kutoka, humu ndani ameshirikishwa Jason Derulo, msanii kutoka nchini Marekani. Kumekuwa na mitazamo mingi tofauti tofauti, baadhi ya watu wakipongeza hatua ambazo Diamond amezifanya, lakini wengine wakikosoa wakisema kuwa kolabo hiyo ni kama Diamond amecheza makida makida kwa sababu Jason hana impact kwa kule Marekani. Umeona eh? Sasa msanii wa hip hop kutoka Tanzania Wakazi hajakaa kimya, amewajibu wale wanaodis hii kolabo. Wakazi kupitia mtandao wake wa Instagram ameandika kwa kusema kuwa kwanza ni Jason sio Johnson, kuweni makini. Pili, kulikuwa hamna haja ya kudiss the feature. Watu hawafanyi kolabo just because fulani is the trending artist. Jason ana mashabiki wake wanaomsikiliza na pengine baadhi hawakuwa mashabiki wa Diamond, and vice versa is true. Narudia tena, turudi kwenye kufurahia mziki mzuri kwenye kolabo. It is about chemistry and delivery, sio kuhusu jina wala umaarufu. Je, wamefanya? Wametisha? Basi. Wakazi aliendelea kusema na kuandika kuwa kuna watu wengine wana dreams za kufanya kazi na watu fulani bila kujalisha kama wanawika sasa au la. Mimi binafsi nina ndoto za kuimba na Komba Golo, Grace na Kimera, Pridly Ugly, Joss Stone, Enika, Bez, Elhi na Boj. Nina uhakika hata hamuwajui, na hakika I will go for them before I go for your favorite stars kama chansi ikitokea. Mtu ana over 30 million Spotify listeners, unasema hana impact? Wakazi akasonya. So bwana Almando, toa maoni kama wimbo mzuri au mbaya, mengine achana nayo. Akamalizia kwa kuandika the leader. Maoni yako ni yapi? Niandikie comment hapo chini, itakuwa mzuka zaidi. Hii ni Kasomo TV, itakuwa poa sana ukisubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila mizigo ambayo tunakuwa tunaitupia. Mimi naitwa Edson Teni, Kasomo TV. Ciao.